Fikra ya Machweo. Mwandishi ni Talha Mudi. Jina langu ni Lukman Fafa. Baba, wewe ndiyo baba yetu, baba ambaye ulisimama katika imani na utayari wa kuitetea familia ulioijenga kwa mikono miwili. Ujenzi wako haukuhitaji saruji, mchanga wala jiwe, ila ulitumia misingi imara sana ya upendo, heshima na bidii ya kutafuta kilicho bora kwetu. Hakika baba, ulijua namna bora ya kuendesha familia yetu kwa mafanikio makubwa, kwani licha ya umasikini wetu, daima nyuso zetu zilipambwa na tabasamu. Baba kuna muda ambao ulitumia na sisi kama familia kwa kutusomea vitabu, kuswali na kula pamoja. Unajua kama familia yako ilituzawadia zawadi ya upendo kama ulivyoipenda nafsi yako? Ndiyo, maana uliamini kuwa upendo ndio nguzo ya pili na ni pia ni moja ya tunda la Roho katika familia. Ila sio wote wanaopewa zawadi wakatosheka. Baba, mama hakufurahia kamwe zawadi ya upendo uliotuonyesha, na ndiyo maana leo hii hayuko pamoja nasi. Na hapa ndiyo nikaamini kuwa juhudi sio pato. Kwa umri tulionao, hatukustahiki kushuhudia mabadiliko ya mama juu yako. Ila baba, nikiri kusema kuwa wewe ni jasiri mno, maana uliyachukua manukato ya mama kama pumba za udongo. Kama mama akaamua kuukimbia umasikini wetu, basi atakuwa si miongoni mwa ndege ambao tulitegemea kuruka na kutua nao kwenye mafanikio pamoja. Hongera baba, hakika wewe ni johari, tunajivunia kuwa nawe. Asante sana mama kwa kutuacha na kutukimbia. Tunakutakia kheri na baraka huko uliko, ila familia imepwaya, tumekukumbuka sana. Kuvunjika kwako leo sio mwisho wa uhunzi. Umasikini si kilema kwamba maisha yote utakuwa hivyo. Tupambane. Familia bora hujengwa kwa upendo na mshikamano kati ya wazazi wawili, na sio mapambo ya gharama, noti au sarafu. Pesa haijawahi kununua furaha. Na hii ndiyo Fikra ya Machweo. Jina langu ni Lukman Fafa. Mwandishi ni Talha Mudi.